Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, katika aya maarufu sana, aya ambayo kila Muislamu kwa asilimia iliyokuwa kubwa anaifahamu. Allah anasema katika Suratul Naba, inna lilmuttaqina mafaza, kwamba hakika lilmuttaqina, wanastahiki kabisa kuupata wacha Mungu mafaza na kupata ufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi waja wake, Allah ametuneemesha neema nyingi sana, nyingi ambazo idadi yake la tuhsa, haiwezi kudhibitiwa kwa kuihesabu. Ni neema nyingi mno, ila miongoni mwa neema zake Allah tabaraka wa taala ni kile kitendo chake cha kujalia kuwa kuna misimu haswa kwa ajili ya waja wake kujitumia na kujiandalia na kujibebea matendo yaliyokuwa ya kheri kwa ajili ya akhira yao. Na miongoni mwa misimu hiyo, ndugu zangu katika imani, ni huu msimu tuliokuwa nao, kisha na huo unaokuja hapo mbele yetu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri, ninaapa kwa alfajiri, wala yalin ashri, na vile vile ninayaapia masiku 10. Wanazuoni wa elimu ya tafsiri ya Qur'ani wanatuambia katika kanuni zao kwamba ukiona kitu chochote ambacho Allah tabaraka wa taala amekiapia katika Qur'ani, kwamba kuna kitu au jambo fulani au wakati fulani Allah tabaraka wa taala ameuapia, ameapa nao, basi tambua kwamba hicho kitu au huo wakati au hilo jambo basi ni dhu shani adhim, ni jambo lenye jambo au nafasi iliyokuwa kubwa sana. Miongoni mwa vitu hivi alivyoapia navyo Allah tabaraka wa taala vipo vingi sana. Allah ameapa na al-asri, kaapa na vitu kibao sana. Miongoni mwa vitu alivyoapa navyo akasema walfajiri, na hapa kwa alfajiri, wala yalin ashri, na vile vile na hapa kwa masiku 10. Wanazuoni wa tafsiri wamekubaliana, ikiwemo miongoni mwao ni Ibn Kathir na rahimahullah, anasema makusudio ya walayali na ashri wal muradu biha, na kusudio la aya hii kwamba walayali na ashri, kwamba Allah anaapia na masiku 10, makusudio yake akasema hiya, nazo ni ashru dhulhijja, ashru dhulhijja ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao upo mbele yetu leo. Kama sitokuwa nakosea ni tarehe 28 Dhulqaada, kwa zimebakia kama siku 3 au 2 insha Allah uingie mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo wanazuoni wamekubaliana hivyo kwamba hapa Allah tabaraka wa taala anayapia masiku 10 yale ya Dhulhijja ya mwanzo, na kama tulivyotangulia kusema kwamba kuwa Allah tabaraka wa taala anapoapia na jambo fulani katika Qur'an, basi ni lenye nafasi na sehemu kubwa sana mpaka Allah anaapia nalo. Tunataka tuone kwa nini Allah tabaraka wa taala aapie na masiku haya 10. Kwa nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja kutuwekea wazi, ndugu zangu katika imani, mimi na wewe unanisikiliza na kunitazama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia akibainisha fadliha, fadhila za masiku haya 10, wa makanatiha, na nafasi yake katika dini, na kwa nini Allah tabaraka wa taala ameapia nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia katika hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas, Allah muiradhi Ibn Abbas na baba yake, anna nabiyya, kwamba hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, amesema hivi. Tusikilize kwa makini. Mtume anatuambia mal amalu fi ayami afdalu min hadhihi al-ashri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ya Kiswahili anatuambia mal amalu, hakuna matendo yoyote yale, iwe swala iwe sadaka, tendo lolote ambalo ni jema, fi ayami, ambayo waja wanayafanya katika masiku mengine, afdalu, kwamba yawe ni bora zaidi, Yenye ubora zaidi min hadhihi al-ashri, kushinda ubora wa matendo mema yatakayofanyika ndani ya siku hizi 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, qalu, wakati Mtume anazungumza maneno alikuwa na masahaba zake kama hivi. Pindi alipoyasema maneno haya, masahaba wakauliza, walal jihadu, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi unamaanisha hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, jihadi ambayo mtu anahatarisha nafsi yake, anahatarisha mali zake, leo hii inakuwa sio bora kushinda matendo ambayo yatafanyika katika ashru Dhulhijja? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema kuwajibu masahaba zake, wala aljihad, yani hata jihadi haitokuwa bora kushinda matendo yatakayofanywa ndani ya siku hizo 10 za Dhulhijja. Ila Mtume akawabainishia jihadi gani, jihadi ya mtu gani ambayo itakuwa bora zaidi kushinda matendo ambayo yanaweza yakafanywa katika ashru Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba si kila jihadi, bali akasema hivi, illa rajulun, isipokuwa jihadi ya mtu ambaye au mtu ambaye kharaja, ametoka kwenda kupambana jihadi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, yukhatiru binafsihi, akijiingiza katika hatari, akiingiza hatari nafsi yake, wa malihi, na mali zake, falam yarji, kisha baada ya hapo mtu huyu hakurejea bishaiin, na kitu chochote katika hivyo. Yani maana yake wanazuoni katika kuisherehesha hadithi wapo waliosema kwamba maana yake kwamba hakurejea na kitu chochote, yani katika mali, huenda yeye alirudi lakini hakurudi na mali. Wengine wakasema hapana, yani bishaiin maana yake kwamba yeye na mali zake zote hawakurudi, yani Allah akamruzuku shahada huko vitani. Mtu huyu jihadi yake ndiyo itakuwa bora ukilinganisha na mtu ambaye atafanya matendo mema katika ashru Dhulhijja. Lakini kinyume na hapo, matendo yatakayofanyika ndani ya yale masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yapo mbele yetu hapo inshallah, yanakuwa ni bora zaidi. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inatuonyesha ubora na ukubwa wa masiku haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah awiradhi yeye na baba yake, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utajo mwema na amani vimwendee, anatuambia hivi, ma min ayami, hakuna siku zozote zile, a'dhamu, zilizokuwa kubwa na zilizokuwa tukufu zaidi, inda Allah, mbele ya Allah tabaraka wa taala subhanahu, aliyetakasika, wala ahabbu, wala siku ambazo ahabbu ilayhi, zinapendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala, min al-amali, kwa kufanya matendo ndani yake, fihinna, ndani ya siku hizo zingine hizo, min hadhihi al-ayami al-ashri, kushinda matendo mema yatakayofanyika ndani ya masiku haya 10 ambayo yapo mbele yetu hapo inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwafundisha masahaba zake kwamba je, siku zote unapoambiwa jambo ni bora unatakiwa ufanye nini? Ulipuuzie? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa njia ya kufaidika na haya masiku, akawaambia hivi, faakthiru fihinna, fanyeni sana kwa wingi ndani ya masiku hayo 10, mina tahlili, kunako kusema la ilaha illa Allah, wa takbiri, na kusema Allahu akbar ndani ya masiku hayo, wa tahmid, na kusema sana alhamdulillah ndani ya masiku hayo. Rawahu Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir, amepokea Imam Tabarani katika Mu'jam al-Kabir. Ndugu zangu katika imani, tunaweza tukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekeze dhikiri hizi tatu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza dhikiri hizi tatu kwa sababu hizi dhikiri tatu ndiyo misingi mikubwa ya al-ubudiyya, ya ule uumja wa mja, yaani kile kitendo cha mja kuwa yeye ni mja, misingi yake mitatu ni hizi adhkari tatu. Kwanza tahlili, kusema la ilaha illa Allah. Tahlili inamaanisha ni tauhidi, kwamba umemnyenyekea Allah kwa kumpwekesha katika kila aina ya ibada. Wa takbir, takbiri inaonyesha ni adhama, kumtukuza Allah tabaraka wa taala, kwamba hakuna kilichokuwa kikubwa, hakuna kilichokuwa bora Katika maisha ya dunia isipokuwa ni Allah pekee, yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye kutegemewa. Na mwingine ya tatu kabisa wa tahmid, tahmid ikimaanisha ni shukurani. Kwa hiyo vitu hivi vitatu vikikusanyika kwa mja vinatimiza uuja wake. Kwanza ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, cha pili ni kumtukuza Allah tabaraka wa taala, cha tatu ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kunako neema zake alizotuneemesha. Ndugu zangu katika imani, hizi hadithi mbili zinatuonesha ni jinsi gani masiku haya yalivyokuwa ni matukufu na makubwa, matukufu na makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza haya. Lengo ni nini? Tupambane, tushikamane na haya matendo ndani ya siku hizi 10, tusiwe wazembe tukakubaliana na hivyo. Wallahi, hakika umri wetu ni mfupi sana, tofauti na nyumati zingine zilizopita. Sisi umri wetu ni mfupi mno, ndio maana ukiangalia kuna matendo madogo, lakini thawabu zake ni kubwa sana. Miongoni mwa haya ni hizi hadithi ambazo tumezisoma. Ndugu zangu katika imani, hizi ni hadithi zinazotuonyesha ubora wa masiku 10 hayo yajayo ya Dhulhijja. Je, ni yapi ambayo yanapendezeshwa kufanya ndani ya masiku haya? Ma hiya al-umuru al-mustahabbu, ni mambo gani ambayo yanapendezwa kwa Muislamu kuyafanya fihinna, ndani ya masiku hayo 10?